Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2, Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanya naye. Kwa hiyo unatakiwa, unajua huwa ninasema mara zote, kosea kwenye mambo yote yote unaweza ukamess up, lakini Bwana anapofika eneo la kuoa na kuolewa, uwe ni Muislamu, uwe ni Muhindu, uwe ni nani, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie nisikosee, unipe mtu sahihi.
Balaa.
Sawa sawa.
Yani mess up with anything, but when it comes to marriage things ni kitu ambacho kimeaffect sana watu wengi. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, kama kweli Mungu yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa na hawezi kuanzilisha kitu kibaya.
Sawa sawa.
Tunatakiwa kabla hatujaingia kwenye ndoa tukamwombe Mungu atupe watu sahihi. Na wengi wameingia kwenye ndoa kwa kuwahurumia watu. Yaani unakuta mtu anakutana na mtu, yani anamsaidia, labda wako pamoja, yule mtu anamsaidia, anampa vocha, si nini. Sasa yule akimwambia, nataka nikuoe, anaona huruma hela zake alizokula.
Ndio. Eh, kweli.
Anamwonea huruma sasa, ngoja tu nioane naye.
Ndio.
Au anakutana na mtu ni kaka mzuri kanisani, anajitoa, umri umeenda, anasema ninakuonea huruma, kuja tu tuoane mwaya.
Hujaoa mpaka leo. Mm.
Usioane na mtu kwa kumuonea huruma, kwa sababu swala la ndoa sio about huruma.
Sawa sawa, nakuelewa.
Inatakiwa uwe na uhakika moyo wako umempenda, na uwe na uhakika huyu mtu hata katika changamoto nitaweza kuishi naye. Na wakati mwingine nawafundishaga mabinti, unapokuwa kwenye mahusiano na kijana, hebu siku moja mfanyie kitu kibaya akasirike,
Tamvumilia.
Mm.
uone reaction zake anapokuwa amekasirika anakuwaje. Kwa sababu kuna watu wanakuaga na ile smooth relationship, mko kwa miaka miwili hujai kumkasirisha, yaani unasema sitaki kumkosea, sitaki kumkosea, yaani unakuwa unafanya acting nyingi, yaani unakuwa na fake maisha na haujui sasa huyu mtu huwa akikasirika anakuwaje.
Mm. Mambo yameenda hivi.
Hujui siku akikasirika anakuwaje. Kwa hiyo unajikuta kwamba mnaishi maisha fulani hivi ya kufeki, mwanaume anafeki, binti anafeki. Mkiingia kwenye ndoa sasa ndo wanasema makucha yanatoka. Wanasema mbona hiki sikuwahi kukiona?
Mm.
Mbona sikuwahi kuona kama huyu mtu ni Mungu mtu?
Eh.
Mbona sikuwahi kuona kama mtu mwanaume ni mbabe?
Mm.
Lakini kuna namna ambavyo ukiwa kwenye mahusiano unaweza ukamfinya kidogo mwenzako, uone huyu mtu akikasirika anakuwaje. Kwa hiyo turudi kule ambapo tumesema kwamba kuna watu wanabeba mbavu za wenzao.
Sawa sawa.
Yaani mbavu sio za kwao.
Mhm.
Kama ambavyo nimesema, Mungu alisema nitamtafutia msaidizi wa kuendana naye.
Na yeye.